Dukuduku gani au nukuniko gani, balaghatni ankum, ambalo limenifika mimi kutoka kwenu nyinyi, wa mujidatun, na mambo yaliyokuchomeni katika nafsi zenu, wajadtumuha fi anfusikum, ambazo mmezipata katika nafsi zenu. Alam atikum dhullalan fahadakumullahu bi, sijakujieni mimi hali ya kuwa mmepotea, Mwenyezi Mungu akakuongozeni kwa ajili yangu. Waalatan, mlikuwa maskini nyinyi, hamna imani, hamna tauhidi. Faaghnakumullah, Mwenyezi Mungu akakutarijisheni akakupeni imani na Uislamu. Wa a'daan, mlikuwa maadui miaka 40 wanapigana wale. Faallafa Allahu baina qulubikum, Mwenyezi Mungu akaunganisha baina ya nyoyo zenu. Ama ala tujibunani ya ma'shara al-ansar, hamnijibu enyi maansar? Mtume sallallahu alayhi wasallam anauliza. Basi maansar wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa kaifa nujibuka, vipi tutakujibu? Lillahi wa lirasulihi, Mwenyezi Mungu na mtume wake, amanu wa afdal, mwenye neema zaidi na mbora zaidi. Mtume akamwambia, ama ana, ama mimi, lau shi'tum, kama mtataka nyinyi maansar, la qultu, basi nitasema, wala saddaqtum, nyinyi wenyewe mtasadikisha, wala saddiqtum, na watasadikisha watu wengine ambao hawapo hapa. Akawambia, nyinyi katika nyoyo zenu mnasema ataina mukadhiban mukadhaban, huyu katujia hali ya kuwa mwenye kupingwa, kafukuzwa huko na watu wake wa Maka, kakataliwa. Fasaddaqnahu, sisi tukamsadikisha. Wa makhdhulan, mwenye kudhalilishwa, fanasarnahu, sisi tukamnusuru. Na vile vile waalatan, alikuwa hana kitu, faasainahu, basi sisi tukampa. Sasa Mtume swalla sallam akamalizia akasema, wajadtum fi anfusikum ya ma'shara al-ansar, mmepatwa nyinyi katika nafsi zenu enyi maansar, fi lu'aatin min ad-dunya, kutokana na maslahi madogo ya kidunia, taallaftu biha qauman, ambayo nimewafanyia watu, liyaslimu, ili zithibiti imani zao. Aliwapa jamaa zake wa Maka wale kondoo au mbuzi au ngamia, kwa sababu wale ni abnau sabil, wale tunasema ni wasafiri, wametoka kwao, wameacha wake zao, wameacha kila kitu. Na ushahidi wa haya ndio maana ikaja kufika baadaye hawa maansar imani zao zilivyokuwa kubwa, mtu mwenye wake wawili au watatu aliacha kwa ajili ya ndugu yake Muhajirin ili apate mke asikae vile vile. Kwa hivyo akasema taallaftu biha qauman, nimeyafanyia hii haya kuwafanyia watu, liyuslimu, ili wathibiti katika imani zao. Wa wakaltukum ila islamikum, nyinyi nikakuachieni na Uislamu wao. Akamwambia ya maashara al-ansar, enyi maansar, laula alhijratu, ingekuwa mimi sikuhama kutoka